Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Okay, karibu sana kwenye channel yako pendwa, na kama usha subscribe mimi nakupa saluti na gwara la mbali kwa mbali, ila kama bado sio kesi, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification, utakuwa umetisha na mchongo utakuwa umekaa vema sana. Bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line kunako social networks mbalimbali ama mitandao mbalimbali ya kijamii. By the way, issue ambayo nimeweza kusogezea hivi sasa ama this time around ni kuhusiana na bidada ambaye anafahamika kwa jina la MunaLove ama aka kama Mama Patrick. Of course, bila shaka mtakuwa mnamfahamu mama huyu hapa, aliweza kujibebea umaarufu sana, ni mdada ambaye pia anafahamika sana, na hii ni mara baada pia kumpoteza mtoto wake ambaye alikuwa anafahamika kama Patrick, na mwisho wa siku akaweza kuanzisha kitu ambacho kitamwenzi mtoto wake kama Patrick Foundation, au sio? Usisahau kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Itakuwa imekaa poa sana na itakuwa imekaa kishua sana, watoto wa mjini wanavyosema wao, na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. As I told you, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, katika ukurasa wa Instagram wa bidada MunaLove tumeona kuna picha ambazo ameweza kuziposti mpya, na ni takriban muda sasa hivi sasa umekwenda, yuko kimya sana. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram kama unavyoona hapa hivi, najaribu kutembea tembea, lakini issue ambayo imefanya ni kusogezea ni kuhusiana na comment ambazo anazipata kuhusiana na picha zake ambazo anaziposti hivi sasa. Watu wanasema kwamba bidada Muna amekuwa akijichubua sana hivi sasa, anajichubua sana, yani anajiedit sana. Na mimi nikasema so case, kwani sitembee niangalie, je kweli anajichubua? Wewe bana, wewe mwenyewe unaweza kaona kama hivyo hapo, na pia picha ambayo inapita hapo pembeni na hisi unaiona kama hivyo hapo. Yeah. Sasa mimi nikasema so case, ila kuna caption ambayo aliweza kuposti kulingana na hii picha, akaposti akasema kwamba tafuta pesa hadi waliokukataa leo siku moja waje wakuulize hivi unanikumbuka? Na akamalizia kusema Jumatatu njema. Of course hii picha alipost Jumatatu na leo ni Alhamisi, lakini sio kesi, ila katika sehemu ya comment section ndipo vitu vilipo. Bana, kuna jamaa mmoja aliweza kula block. Huyu alienda kupiga tangazo viwanja kwa mkopo. Alikuwa ameenda kutangaza kwamba viwanja vinauzwa na vitu kama zile pale. Muna akamwambia kwamba aliyekuambia nataka kiwanja cha mkopo ni nani? Tulia na baraka za block. Hivyo ndivyo alivyoweza kumjibu. Of course katika picha hizi hapa naona Muna akajitahidi kujibu sana watu, na mimi nikasema soft kesi, kwani sipita naye. Na huyu anaitwa Odama Kaugas anasema kanisa litakushinda. Muna akamwambia lazima linishinde, maana ndo sehemu ya ibada mpenzi. Huyu mwingine anaitwa Nitadaiga anasema you look lovely sis. Muna akamwambia miss you dada, na ishi kama zile pale. Ngoja niende kwenye comment ambazo zilikuwa kidogo zinamkosoa. Anasema kwamba ulipendeza sana Jumamosi mpaka nikakusahau, nikajiuliza hivi huyo ni Muna? Akamjibu kwa emoji na ishi kama zile pale. Na anasema kwamba jamani, hivi mnadhani kujichubua sana ndo kupendeza? Du, rangi yako ya zamani nimeimisi, saizi hapana. Muna akamwambia yani nimeamua kuwa mzungu wa TZ. Bana, anasema kwamba huyu anaitwa Malkia Upendo anasema umekuwa albino. Na Muna akamwambia tena wa mkoani kabisa, na ninavyowapenda nimeamua kabisa kuoga na jiki. Afu huu mwingine anaitwa Pretty Jason anasema Damuna, wewe ni Muhindi wa wapi? Huu Muna akamwambia Parkapur, yani ndivyo alivyoweza kumjibu. Na hiyo ni picha moja ambaye niliweza kuonyesha ni hii hapa, na nikasema so kesi, ngoja nitembee kwenye nyingine ambayo ilikuwa ni ndefu zaidi, ambayo alipiga juu mpaka chini, na yenyewe ilikuwa na comment kibao ambazo watu waliweza kumdisi sana Muna. Huyu anaitwa Boni Mwaitege aliweza kumwambia bibi harusi mtarajiwa, Na kama zile pale. Mtumishi umenoga hatari, nijibu basi toka nimeanza kucomment. Nadhani huyu alikuwa anataka Muna mjibu na kama zile pale, ila umezidi kujichubua sana, du, punguza dada. Damuna, Yesu anakupendezesha. Damuna, Yesu anakupendezesha, simwache. Hizo ndo comment ambazo aliweza kupata. Bana, wewe mwenyewe unaweza ukaenda katika page yake ya Instagram ya MunaLove TZ, mnajiita MunaLove Mia. Unaweza ukaona picha ambazo ameweza kuposti. Kuna zingine ameposti kavaa vitu vingi vingi, watu wanamwambia da, hiyo imechuma suvue, haikutishi na shuka kama zile pale. Bana, watu wana comment sana na kumdisi Muna, wanasema anajiedit na kujichubua sana. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa umeona, ama kama hujaona pia mimi nishakuonesha. Nadhani picha hizo hapo unaziona kama hivyo. Hebu toa comment yako, wewe unaonaje? Je, ni sahihi? Kwa sababu tunafahamu Muna ameokoka na ni mtumishi wa Mungu, ama hivyo vitu havihusiani na dini? Watu tu na maneno yao, wana mazengo, hawaishi kila siku kusema maneno yao, au sio? By the way, mimi naitwa Slim DR_255 pale Instagram na Snapchat, unaweza ukanipata kwa jina hilo hilo tu na sina jina jingine. Kunifollow mimi pale utakuwa umetisha kinoma na maana kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi, you already know. Mimi sina cha kusema zaidi. Thanks for the love and support since the you know, usisahau kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho na kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma na kitu cha msingi zaidi na zaidi. Thanks for the love and support since the you know, me I'm out here. Yani bye. Ciao.